Mtazamaji wa Global TV, nikukaribishe katika uchambuzi nikiwa nimepewa fursa na wenzangu kutoka studio nambari 1. Mimi naitwa Lucas Masungu ambaye utakuwa nami katika dakika hizi chache za uchambuzi. Na leo siko peke yangu, kama kawaida niko na Bwana Goodluck Ngingo ambaye yeye ni mtaalamu wa siasa za kimataifa na masuala ya kidiplomasia. Bwana Ngingo, habari za wakati huu?
Nzuri.
Karibu sana studio za Global TV.
Asante sana, asante sana.
Ndiyo. Mtazamaji wa Global TV, kubwa la uwepo wetu hapa leo tunaangazia mikataba ya kimataifa. Bwana Ngingo, hivi karibuni tumeshuhudia sakata la masuala ya mahusiano ya jinsia moja, jinsi ambavyo yameshika kasi vyombo vya habari na midomo ya watu. Lakini tukaona kampeni kadhaa ambayo imetangazwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini baadaye siku chache kadhaa tukaona serikali ikitoa tamko kupitia Wizara ya Kimataifa na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ikitoa tamko kwamba serikali haihusiki na hilo. Lakini tunajaribu kujiuliza, na kwa niaba pia ya watazamaji wetu, hii mikataba ya kimataifa tafsiri yake nini? Wengine wamesema labda serikali ina support mambo haya au na vitu kama hivyo. Tafsiri yake ni nini?
Kwa kwanza kufafanua kuhusu mikataba ya kimataifa, hii ni mikataba ambayo nchi zinakubaliana ambazo zinaweza kuwa ni nchi za chama fulani ama nchi baina ya nchi, na mikataba hii inalindwa na sheria za kimataifa, na mikataba yote ya kimataifa iko kwa mujibu wa makubaliano ya Vienna ya mwaka 1969 ambayo yalitoa miongozo na misingi ya kwamba wote wanaosaini yale makubaliano watafungwa na zile sheria na zile taratibu ambazo nchi wanachama zinapaswa kuyaheshimu. Sasa Tanzania sisi ni wanachama wa Umoja wa Mataifa, na tukumbuke ya kwamba kutoka katika Umoja wa Mataifa ndo zinazaliwa pia sheria za kimataifa ambazo sisi kama nchi na kama wanachama pia zinatufunga pia katika kuziheshimu. Sasa tukija katika suala ambalo limejitokeza kwenye Jumuiya ya Umoja wa Mataifa, kuna kitengo ama kamati ambayo inadili na haki za kibinadamu na hii iliasisiwa toka mwaka 1948 baada ya kuisha vita kuu ya pili ya dunia, lakini katika kutambua haki za mtu mmoja mmoja na kupinga ubaguzi wa mtu kubaguliwa kwa misingi ya mahusiano au uelekeo wake wa kijinsia, ilipitishwa azimio maalum mwaka 2011 ambalo sisi Tanzania kama wanachama pia tulikubaliana na hilo azimio. Ingawaje sasa kwa nchi yetu kama Tanzania katika kutumia sheria zile za kimataifa nchini mwetu kidogo kuna mtiririko ya kwamba ni kabla hatujaweza kuzitumia ndani ni lazima zipitishwe na bunge. Sasa kwa nini labda kuna kitu ambacho kinaonekana kama mkanganyiko? Kwa sababu sisi sheria zetu za ndani zinakinzana na mahusiano ama mapenzi ya jinsia moja. Ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria zetu, na hata kabla ya uhuru tukumbuke pia lilikuwa ni kosa la jinai. Na nchi zote za Afrika Mashariki ikiwemo Kenya, Uganda na nchi zingine za jirani, tunaona pia na wenyewe kwamba kwa mujibu wa sheria zao ni kosa. Mfano nchini Kenya kwamba ukikutwa na hatia ya kushiriki mahusiano ya jinsia moja unaweza kuhukumiwa mpaka kifungo cha miaka 14 gerezani. Na Uganda tukumbuke miaka hii ya karibuni pia ilipitisha sheria kwamba mtu atakayekutwa anafanya mahusiano ya jinsia moja anatakiwa kuhukumiwa kifo, ambayo taasisi za kimataifa zilipinga na baadhi ya taasisi za kibinadamu ikaondoa adhabu ya kifo, lakini bado ni kosa la jinai kufanya hivyo vitu. Sasa sisi tulikubaliana na ile azimio la Umoja wa Mataifa, lakini sheria yetu inataka kwamba kitu chochote kabla hakijawa sheria lazima kipitishwe na bunge. Kwa hiyo tuliunga mkono lile azimio kwamba ni haki ya binadamu mtu kuweza kuwa na maamuzi ya kufuata kile anachotaka kukifanya, lakini hatukuipitisha bungeni ili iwe sheria ambayo inaweza kutumika. Lakini sheria ambayo imepitishwa na bunge ni ya kuzuia vitendo vya mahusiano ya jinsia moja. Sasa ndio maana kwamba katika vitendo vile sisi kama nchi na kwa sheria zetu za ndani hatukubaliani na vile vitendo, ingawaje tunaheshimu haki za binadamu ya kwamba mtu ana uhuru wa kuamini katika anachokiamini. Mfano, hatukatazi ya kwamba mtu ambaye anaamini kwenye mahusiano ya jinsia moja kutembelea nchi yetu ama kuishi nchini mwetu, lakini kufanya vile vitendo ni kosa la jinai. Na ndio maana tunaona mkuu wa mkoa alivyokuwa ametoa ile tamko, Wizara ya Mambo ya Nje ambayo ndio kimsingi inahusiana na kuhakikisha kwamba maazimio yote ya kimataifa ambayo kama Tanzania tumekubaliana tunaheshimu, ikaweza kutoa tamko kwamba nchi kama nchi ya kwamba hatutafuti wale watu, ingawaje sheria zetu zinapinga hivyo vitendo. Lakini yale ilikuwa ni mawazo ama maono ya mkuu wa mkoa katika kujaribu kupunguza ili wimbi la mahusiano ya jinsia moja. Na labda nikukumbushe tu hata serikali ya awamu ya tano ilipoingia madarakani, Mheshimiwa Rais pia alisisitiza hilo kwamba katika Kupunguza kushamiri kwa hivi vitendo, alijaribu kuchukua hatua kadhaa, mojawapo zikiwa ni katika kufungia baadhi ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ambayo yalikuwa yanajihusisha na kushughulika na watu ambao wana mahusiano ya jinsia moja, na pia kupiga marufuku katika taasisi ambazo zilikuwa zinasambaza vilainishi ambavyo vilikuwa vinafadhiliwa na serikali za Marekani. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumekuwa tunakipinga, na pia hata nikijaribu kukukumbusha nyuma, kipindi kile akiwa waziri wa mambo ya nje Mheshimiwa Bernard Membe aliliongelea pia bungeni ya kwamba Tanzania kama nchi, ingawaje Jumuiya ya Mataifa imepitisha, lakini hatutokubali kuruhusu vitendo vya mahusiano ya jinsia moja nchini mwetu, na akasema hata kama italazimu kunyimwa misaada tuko tayari, lakini tuweze kusimamia misingi yetu ambayo tumeiweka kwa sasa. Kwa hiyo na ndio maana Wizara ya Mambo ya Nje ikarudia tena kutoa tamko ambalo pia lishatolewa pia katika serikali ya awamu ya 4 kwamba haturuhusu mahusiano ya jinsia moja, ingawaje tunaheshimu haki za binadamu na tunaheshimu pia mtu kuamua kuamini katika kile anachoweza kukiamini.
Sasa Bwana Ngingo, sasa haya makubaliano au hii mikataba ya kimataifa ikitokea kwamba nchi husika imekiuka, athari zake ni nini hasa?
Sasa kwa sababu hizi zina kama nilivyoainisha mwanzo ya kwamba kwa mujibu wa makubaliano ya Vienna ya mwaka 1969 ya mikataba ya kimataifa, kuna hatua mbalimbali ambazo zinaweza kuchukuliwa. Mfano, kwa makubaliano ambayo yanapitishwa na Baraza la Umoja wa Mataifa, nchi husika ambayo inakiuka ile misingi inaweza kuwekewa vikwazo, na inaweza kuwekewa vikwazo kwa kupitia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ama kwa kupitia mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa. Na kama ya kwamba itakiuka makubaliano ambayo yako kwenye shirikisho, mfano kama sisi Tanzania, labda ingekuwa ni swala ambalo tumekubaliana na Jumuiya ya Afrika Mashariki, maana yake Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa mujibu wa taratibu zake inaweza kuchukua hatua stahiki, ikiwemo labda kutufutia wanachama ama kututenga. Lakini pia mkataba ule wa kimataifa bado umeweka vipengele ambavyo vinaruhusu ya kwamba pia zile jumuiya kuweza kuheshimu sheria ndogo ndogo za ndani za nchi husika, kwa sababu pia ni labda ni kwa faida ya watazamaji wetu ya kwamba kuna makubaliano pia ambayo ya mahusiano ya kimataifa na diplomasia yalifanyika pia Vienna mwaka 1961 ambayo yanatambua haki ya nchi kuweza kujiamulia mambo yake yenyewe ya ndani. Kwa hiyo sisi kama Tanzania hatujapinga mataifa mengine kukubali, lakini sisi katika taratibu zetu na sheria zetu za ndani bado hatuwezi kuruhusu vitendo kufanyika, ingawaje tunatambua haki za kibinadamu. Na ndio maana labda ndugu mtangazaji, nikikukumbusha kwamba tuna taratibu za kimahakama na sheria, kwamba ndio maana kwa mfano akikutwa mtu atapelekwa na mahakama, itaamua mahakama zetu kwamba yule mtu ana hatia na adhabu zake zimeweza kuainishwa kwa mujibu wa sheria ambazo zilipitishwa na Bunge.
Kuna athari yote kwa mfano kiuchumi?
Kiuchumi inaweza kutokea. Mfano labda nikijaribu kuongelea mfano kama labda Jumuiya ya Ulaya. Jumuiya ya Ulaya katika mojawapo ya mikataba yake na makubaliano yake inatambua haki za mahusiano ya jinsia moja na katika nchi wanachama, na pia ni haki ya katika baadhi ya nchi zingine. Sasa mfano jumuiya kama ile, labda sisi tunavyokuwa tumepinga waziwazi ama tunapinga, inaweza aidha kupunguza misaada nchini mwetu ama inaweza kuvunja uhusiano wa kidiplomasia kulingana na kiasi cha sisi nguvu itakayotumika katika kupinga kile kitu. Na ndio maana kwamba hata hizi jumuiya zinajaribu kusisitiza zaidi katika kufuata utawala bora na sheria. Utawala bora kwa maana gani? Ya kwamba mimi kwa mfano sipaswi kumuhisi mtu nikampeleka mahakamani. Napaswa nimuone akifanya kile kitu nikampeleka mahakamani. Na kwa sababu kwenye suala hili la mahusiano ya jinsia moja kuna changamoto kubwa zaidi. Kwa mfano mtu yeyote anaweza kusema mtu fulani anahusika na hivi vitendo. Sasa utajuaje kwamba yule mtu anahusika? Ni lazima labda umpeleke kwenye maeneo ya utabibu kama hospitali akapimwe.
Vipimo.
Je, sheria zinasemaje? Mtu ana haki ya kuamua kupimwa ama kukataa kupimwa. Sasa kutumia nguvu tayari unakiuka msingi wa haki za kibinadamu na msingi wa utawala bora. Kwa hiyo kidogo inatia mashaka katika hizi jamii za kimataifa. Na labda tu kwa faida ya watazamaji wetu, swala hili la mahusiano ya jinsia moja si geni, kwa sababu tukiwakumbusha lilianza karibia takriban karne ya 13 ambako mfalme wa Ufaransa alikuwa anaitwa Philip wa tatu. Alijaribu kutumia kuviangamiza baadhi ya vikundi ambavyo alikuwa anahisi vina upinzani kwake, mfano Knight Templars, na pia hata mfalme wa Uingereza Henry wa tatu naye alijaribu pia kutumia. Kwa hiyo wakati mwingine swala la mahusiano ya jinsia moja linaweza kutumika kama silaha ya kisiasa katika kuwavamia ama kuwasurubu wale ambao Unakuta baadhi wanapingana kwa sababu ya kukosa ushahidi wa waziwazi. Kwa hiyo hiyo kidogo inakuwa ni changamoto kidogo.
Sasa bwana, pengine Bwana Ngingo, tukiwa tunaelekea sasa ukingoni mwa kipindi chetu, wewe una wito gani kwa mfano kwa serikali, lakini pia kwa wananchi ambao labda wamekuwa wakiogopa na hofu na hapa na pale, wakifikiria kwamba labda matamko hayo ya kimataifa yana athari yoyote, una wito gani kwa ufupi kabisa?
Labda kwa maoni yangu ni kwamba serikali inafanya kazi kama taasisi, ina vyombo vyake na ina mamlaka husika, na nia inaweza kuwa ni njema, lakini namna gani ile nia unaipeleka katika jamii, hususan jamii yetu ya ndani na jamii ya kimataifa, hilo linaweza kuwa changamoto. Kwa sababu kwa mfano labda kungekuwa na maelezo ya kutosheleza kwamba sheria zetu za ndani zinaelezea tunapinga mahusiano jinsia moja, lakini hatupingi au hatukamati yule mtu ambaye anaamini katika mahusiano jinsia moja kama afanye vile vitendo. Maanake ingeweza kuondoa sintofahamu ya kwamba ndio maana tunakuta kwamba mkuu wa mkoa ameonyesha akitaka kufanya harakati za kutaka kupinga, lakini waziri wa mambo ya ndani amesema hawahusiki katika kutafuta watu, na pia tumeona tamko kwa taarifa kwa waandishi wa habari la kutoka Wizara ya Mambo ya Nje ikisema kwamba yale ni maoni binafsi. Sasa tunatakiwa tuangalie utaratibu wetu unasemaje, na kwa sababu hiki kitu sio kipya na kuna njia za kufanya. Mfano kufuata sheria zinatakiwa kwamba kama pale unahisi ya kwamba kile kitu kinafanyika, kuna mamlaka za kuripoti. Ambako kwa mfano wananchi wanaweza kushirikiana na jeshi la polisi na taasisi zetu kama mahakama katika kuweza kuamua hili. Na labda kama taifa kama tunahisi ya kwamba labda zinatuletea changamoto athari, tuna uwezo wa kupeleka maoni na mswada bungeni wa kubadilisha sheria zetu, ya kwamba kuondoa katika sheria ambazo zinatoa hukumu sasa kama mtu anakwenda na katika kutoa sheria ambazo labda zitawapa nafasi na kuelezea mipaka ya kwamba mipaka ya uhuru na haki za kibinadamu ikoje. Mfano ya kwamba ndio tunasema kwamba mtu yeye labda kuamini katika mahusiano ya jinsia moja si kosa la jinai, lakini kufanya vile vitendo ni kosa la jinai. Sasa serikali inapaswa kuelimisha wananchi na kuwaonyesha utofauti, na pia katika kuelezea pia jumuiya ya kimataifa kwamba tunapinga vile vitendo lakini hatuwapingi wale watu. Na ndio maana mfano nikijaribu katika kukazia hilo, tunaona pia Benki ya Dunia ambayo yenyewe katika mkakati mmoja wapo na ni kitengo maalum ambacho kazi yake ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na usawa katika makundi tofauti, miongoni mwao ni haya ambayo yanashiriki mahusiano ya jinsia moja. Imejaribu kuwa taarifu wafanyakazi wake ya kwamba wale ambao wanahusika na hivyo vitu wafikirie namna gani tena ya kutembelea nchini kwetu kwa sababu ya kukosa huo uhusiano na kueleza kwa kinagaubaga ya kwamba sheria yetu inapinga nini.
Na kwa mwananchi ambaye amekuwa labda anapata taharuki haelewi, una lipi la kumwambia sasa kwa kuhitimisha?
Kwa mwananchi ambaye labda ana taharuki aelewe kwamba zile ni taratibu za kawaida na ndio maana mpaka sasa jumuiya za kimataifa hazijatoa tamko lolote, kwa sababu ile imetolewa na mkuu wa mkoa, lakini haikuwa taarifa rasmi ya serikali, kwa sababu taratibu za kimataifa ya kwamba Wizara ya Mambo ya Nje ndio yenye jukumu la msingi la kuzitaarifu nchi rafiki pamoja na jumuiya za kimataifa msimamo wa serikali na taratibu zetu, ambayo tunaona imetoa wazi ya kwamba bado haijakiuka na makubaliano ambayo yaliingiwa na bado inatumia sheria zile zile ambazo zinatumika. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi wowote, yale ni matamko tu ya kawaida ambayo zile jumuiya husika zinakuwa na haki ya kuweza kuwataarifu wananchi wake na wafanyakazi wake ili wasije wakakiuka zile taratibu za ndani za zile yale maeneo husika, kwa sababu Jumuiya ya Ulaya, Benki ya Dunia na baadhi ya balozi wafanyakazi wake wanakuwa na kinga ya kibalozi. Lakini ile kinga ya kibalozi na mipaka ya kwamba hautakiwi kukiuka sheria za ndani za nchi husika. Ndio maana ilijaribu kutoa vile ili katika kuweza pia kuwapa uelewa wale watumishi wake na wananchi wao wasije wakakiuka wakaja kuingia kwenye matatizo, kwa sababu sheria zetu za ndani kama hivyo zinavyosema kwamba lazima mtu anaweza kutumikia kifungo cha miaka 30 ama kifungo cha maisha jela.
Bwana Ngingo, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana kwa wakati wako na kuja Global TV, lakini karibu tena na tena na tena.
Asante sana.
Asante sana mtazamaji wa Global TV, tumefikia mwisho wa uchambuzi kwa siku ya leo, na kubwa nikumbushe, tulikuwa tukiangazia mikataba ya kimataifa na tulikuwa naye Bwana Goodluck Ngingo ambaye yeye ni mtaalamu wa siasa za kimataifa na diplomasia. Na sasa nikurudishe kwa wenzangu studio nambari 1.
Asante Lucas.